Lakini tumrudie Alimam Jafar Sadiq alayhi salam na Sufyanu Thauri. Sufyanu Thauri alimwambia Imam Jafar Sadiq kwamba wewe umevaa nguo ambazo hazifanani na babu yako wala na baba yako. Yani namna maisha yake alivyokuwa nayo hayafanani na Mtume Muhammad wala hayafanani na Alimamu Ali alayhi salam, kwa maelezo ya Sufyanu Thauri katika masala ya mavazi na namna alivyokuwa amevaa Alimam Jafar Sadiq alayhi salam. Alimam Jafar Sadiq akamweleza kwamba Mtume Muhammad, Alimamu Ali alayhi salam waliishi zama tofauti na zama ambazo ninaishi mimi, na hali aliyokuwa Alimamu Ali ambayo katika Nahjul Balagha anajieleza mwenyewe hali aliyokuwa nayo ni tofauti sana na maimamu wengine, namna alivyokuwa anakula, namna alivyokuwa anavaa kulingana na daula aliyokuwa yeye anaiongoza. Lakini zama zimebadilika na hata mavazi pia yamebadilika. Atakana Alimam aendane na wakati alionao na awe ni kudwa kwa watu ambao wanamwangalia na watu ambao anawaongoza katika zama alizonazo yeye. Kwa hiyo imamu anajaribu kueleza kwamba hata ya imamu wetu wa zama akitokea ataenda na jamii tulionayo, atakuwa ile qiyam sayia. Mara nyingi watu wakisema hivi wanaangalia kwamba sasa imamu sahibul asr wa zamani amedhihiri, amevaa jinsi na yeye, watu wanapimanisha na vitu hivi. La, tunamaanisha kwamba amekuja imamu katika zama ambazo teknoloji iko juu. Hatuhesabu imamu atakuja au hayuko katika teknoloji hii. Kwa hiyo imamu ambaye atakuwa ana wakib na zama ambazo tuko nazo sisi, na ndio hivi hivi Qur'ani ambayo tuko nayo haijapitwa na muda, wala hatuna wakati utasema kwamba Qur'ani tulionayo leo haifai na jana ilikuwa inafaa. Kwa hiyo hii ndio hali ambayo tunatakikana sisi tunapowaeleza vijana na tukawataka vijana warudi kuwaangalia viongozi wao ambao wanatakikana kuwa kudwa kwao, tunatakikana kuwapa sura ambayo ni sahihi. Kwanza sura ambayo haiwatoi katika upande wa ubinadamu, na pili sura ambayo itakuwa haiwatoi katika zama ambazo sisi tunaishi na kuonekana ni watu wa zamani. Na insha Allah kwa haya machache, tukiwa katika msikiti mtukufu wa Jamkaran, bila kusahau kumwombea imamu wa zama zetu, tukisema Allahumma ajil liwaliyika alfaraj, Allahumma kun liwaliyika alhujjati bin alhasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka tawa wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin.